Yes, kama kawaida habari zote za kiburudani unazipata kupitia hapa. Cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, lakini pia usisahau kushare, kulike na kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Utakuwa umetisha ile kinomanoma. Bwana Paula pamoja na mama yake mzazi, licha ya mambo yote ambayo yaliwahi kutokea kipindi cha nyuma, mahusiano ya mama yake lakini pia mahusiano ya yeye mwenyewe Paula, bado ameweza kufanya kitu ambacho kimezungumzia maisha yao halisi ambayo waliwahi kuyapitia kipindi cha nyuma, mambo magumu ambayo walipitia na vitu vingi ambavyo vilitokea katika maisha yao kwenye reality show ambayo wameweza kuanza kuiachia juzi, ambayo inapatikana katika channel namba 413 kama sikosei, kwenye kingamuzi cha Azam TV. Sasa kitu ambacho kilionekana kwenye episode ya kwanza, walizungumzia maisha yao kwa ujumla, lakini kitu ambacho kilizungumzwa sana na kitu ambacho kilitrend ni kuhusiana na kitu ambacho Kajala alikizungumza akisema kwamba kuna kipindi ilifikia hatua mtoto wake aliweza kunywa sumu, yani Paula aliweza kunywa sumu kwa jinsi ambavyo alikuwa anapitia wakati mgumu, mawazo mengi, lakini pia mambo ambayo mama yake mzazi alikuwa anayafanya. Alikuwa hafurahishwi kabisa na tabia ya mama yake mzazi, kitu kilichomfanya yeye kuweza kunywa sumu akitaka kujiua, kitu ambacho Kajala anasema aliumia sana moyo wake alivyoona hivyo, na aliamini kabisa kwamba kumbe mambo ambayo alikuwa anayafanya yangeweza kusababisha mtoto wake kuweza kupoteza maisha. Kwa hivyo katika ile reality show aliweza kumuomba msamaha mtoto wake huyo na kusema kwamba anamuomba msamaha kwa mara nyingine, na mbele wa Tanzania pia waweze kushuhudia kile ambacho anakiomba, yani kwamba msamaha ambao anauomba anamaanisha kabisa kwamba anahitaji kupata msamaha kutoka kwa mtoto wake wa pekee Paula. Tunafahamu kwamba ni binti yake wa pekee kabisa ambaye amezaa na P-Funk Majani, producer wa muda mrefu sana. Sasa pia alizungumzia kuhusiana na mahusiano yake na Harmonize. Tunafahamu kwamba ni kitu ambacho kiliweza kutrendi sana, na aliwahi kuwa na mahusiano na Harmonize, na anasema kwamba kitu ambacho anajutia katika maisha yake ni kuwa na mahusiano na mzee mzima Harmonize, kwa maana kwamba kurudiana tena na mzee mzima Harmonize, kwa sababu tunafahamu kwamba walikosana, na chanzo kikiwa kwamba Harmonize aliwahi kumtongoza mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Kwa hivyo hiko ndio kikawa chanzo kikubwa cha wao wawili kuweza kuachana. Kwa hivyo anasema kwamba kitu ambacho alijutia ni kuweza kurudiana tena na mzee mzima Harmonize, huku akifahamu kabisa kwamba Harmonize alikuwa anamtaka mtoto wake. Kwa hivyo alikosea sana. Yeye mwenyewe anakiri kabisa kwamba hapo nilikosea sana, kwa sababu nilirudiana na mtu ambaye alikuwa anamhitaji mtoto wangu kimapenzi na bado nikarudiana naye, kitu ambacho kilimuumiza sana tena sana. Mtoto wa Kajala ambaye ni Paula aliumia sana na kuwa na mawazo mengi sana. Na hata kwenye ile shughuli ya Harmonize kumvisha pete Kajala, Paula anasema kwamba alienda tu, lakini ni kitu ambacho pia anajutia sana tena sana kwenda katika ile shughuli ya kushuhudia mama yake mzazi akivishwa pete na mtu ambaye yeye alikuwa anamhitaji kimapenzi, lakini pia kumtumia baadhi ya picha zake za utupu, kwa mujibu wa jinsi ambavyo story hiyo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kwenye ile reality show alizungumzia vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika maisha yao na vitu ambavyo wanatamani kuvifanya hapo mbeleni, na story bado ni ndefu sana, haijaisha. Ile ilikuwa ni episode ya kwanza, kwa hivyo kuna episode ya pili na episode zingine ambazo zinafuata. Sasa siku ya leo ni siku ambayo episode ya pili wanaiachia. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa mkubwa zaidi kuweza kushuhudia part 2 ya maisha ambayo watu hao waliweza kuyapitia, yani episode ya pili ya hii season 1 ya reality show ya Kajala pamoja na mtoto wake ambaye ni Paula. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawavifahamu. Mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula yaliishaishia wapi? Chanzo kilikuwa ni nini? Lakini pia kwa nini Kajala aliweza kurudi kwa mzee mzima Harmonize? Na je, kivipi kuhusu zile range ambazo ilikuwa ni range Kajala 1 na Kajala 2? Vipi kuhusiana na hizo? Je, ilikuwa ni kweli kwamba Kajala ilipewa zile gari? Bado story ni nyingi sana. Yaani kwamba yale maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza katika mitandao ya kijamii kwamba imekuwaje ikawa hivi ikawa hivi, basi bila shaka majibu yao yatapatikana katika hii reality show ya Kajala pamoja na mtoto wake ambaye Ni Paula. Kama jinsi ambavyo tulivyosema kwamba tuliweza kuishuhudia kwa mara ya kwanza kabisa episode ya kwanza katika Zamaradi TV channel namba 413 hivi kama sikosei. Kwa hivyo hapo utaweza kuipata na kuangalia kwa umakini zaidi. Asante sana kwa pamoja na mimi, lakini pia asante sana kuifuatilia Zedee Media. Subscribe, toa maoni yako, lakini pia usisahau kushare kwa wengine, utakometisha ile kinoma noma.